Bobby Joe Long killed at least 10 women in Tampa, and on November the 3rd, 1984, he tried adding one more to his macabre list.
Oya cheki, saa zingine life huwaga ngumu mpaka inafika mahali unaona hapa yani heri tu kugive up. Lakini kitu inaweza tokea mazejo ikupatie moral ya kufanya uendele tu kuishi. Sasa kuna madam fulani, huyu madam wacha tumuite Lisa. Lisa alikuwa ni dem ako 17 years. Huyu dem ako job, so ndio ametoka job, ni usiku kitu saa 3 saa 4. Sawa, ndio ametoka mboka. Sawa. Sasa yeye ako na bike, si bike nduthi, hapana, baiskeli. So anaendesha baiskeli akienda mtaa. Lakini asubuhi yake before ingie mboka, aliacha ameandika note fulani home. Anaishi na shosho yake, aliacha ameandika note fulani home. Na hiyo note ni suicide note. Kwa hivyo udem anapanga akifika mtaa aende ajinyurie. Sawa, yani ameona life imefika mwisho. Na kitu inafanya madam ana feel life imefika mwisho, kitu ya kwanza, madam budake aliwatokaga yeye na madhake umtoi akiwa mtoi. Alafu madhake ni drug addict na ni dem, na ni madha pia anapenda matei sana. So madha ya Lisa ameshindwa kulea mtoi mpaka ikafika mahali akaforce Lisa aende kuishi na shosho yake. Sawa. So Lisa akiwa 14 years old ndio alianza kuishi na shosho yake. Na shosho yake ako na boyfriend. Sawa. Huyu boyfriend kumbe ni mhuni. Yo uwaga amekuaga tangu Lisa aanze kuishi na shosho yake, amekuaga jo akipigaga Lisa cable cha nguvu. Alafu hata ampigi cable ati ile design jua ni mtu yati anatake advantage tu. Hapana, mpaka anamtishia. Na sasa kumtishia na mdomo peke yake, au sikijo anamtishia akiwa amemshikia ndenga. Mazejo anampiga cable akiwa amemshikia ndenga. Na amefanya hivyo tangu Lisa akiwa 14 years mpaka akiwa 17 years. Kwa hivyo Lisa hizo miaka teenage life yake yote ameishi kupigwa cable cha nguvu. Unanipata? So Lisa hata akiandika hiyo nini, akiandika hiyo suicide note, anajua vizuri sana yeye hata akifika tu kejani jioni, kitu anaenda kufanya, anaenda kupigwa cable, alafu ndio arudi ajinyuri. Unanipata? Sasa Lisa si yako kwa bike, anatembea, anaenda mtaa. Au sikijo from nowhere, mjamaa tu from nowhere alikuja akamchukua, akamweka ndani ya dinga, akamfunga macho na akaenda na yeye. Unaniget? Unasikia Lisa alichukuliwa, huyu mjamaa mwenye amemchukua anaitwa Bobby. Bobby ndo apigie story yake hapa tu baadaye. Bobby, unasikia alichukua huo Lisa akampeleka mpaka kwake. Kumpeleka kwake, alienda after amemuingiza kwake, alienda akamfungua macho venye alikuwa amemfunga, akamfungua, alafu akamshikia ndenga. The same way udem ameishi kufanyiwa, ndivyo alifanyiwa na huu mjamaa anaitwa Bobby for the next 26 hours. Unanipata? Huyu mjamaa alipiga udem cable akiwa amemshikia ndenga. Each time anafanya hivyo amemshikia ndenga. Wewe unasikia ilifika mahali Lisa akaona huyu mjamaa niko so sure ashafanyia watu wengine hivyo, na niko so sure watu washafanyiaga hivyo ni watu sahi wako alive. Ile kitu nitafanya akiwa lai sikubali watu waendelee kunibeba ufala hivyo. Watu lazima watalipia. Huyu mjamaa plus ule mkagodhi mwenye anakuwaga ni chali ya shosho yangu. Watu wote wawili ndahakikisha wamelipia. Unajua dem alifanya nini? Dem alianza kusweet talk huyu Bobby. Alisweet talk Bobby mpaka Bobby akaanza kuongea. Bobby akafungua roho akasema, yenyewe kusema ukweli mimi si wewe wa kwanza, na mimi nimeishi kufanyia madem hivyo kwa sababu madem hawanipendi. Dem akamwambia, madem hawakupendi aje na venyewe ni mali safi. Kwanza unanipiga cable vifiti, hebu kwanza kama nipige cable tena.
Unasikia udem anafanya hizi vitu zote ndio uchali akubali kumwachilia. Unasikia alimbembeleza akambembeleza akamwambia, mazejo, mi kwanza naweza taka ukuwe chali yangu kabisa, isikuwe ati ni leo peke yake, mi nataka ukuwe chali yangu kabisa. So kwa hiyo harakati akaambia Bobby aje, ausikijo nasikia kunyora, si niende ninyore alafu ndo tukuje tuendelee na shughuli. Ikakuwa ni sawa. Bobby akaacha dem aende loo. Dem venye alienda kwa choo, unasikia dem aliacha fingerprints kila mahali kwa hiyo choo. Sawa, design alienda akashikashika kila mahali mpaka chini ya sink, mpaka ndani ya nini ya cistern, yani alihakikisha ameacha fingerprint kwa hiyo choo kila mahali. Unanipata? Design aliacha finger, alishikashika kila mahali. Alafu akatoka, akaenda akaendelea kupigwa cable, alafu Bobby akakuwa amefeel ile kitu udem amemwambia. So hakumnyuri, unajua aliduaje? Alichukua huo dem akampeleka kwa forest fulani. Unanipata? Alichukua huo dem akampeleka kwa forest, sawa? Alafu si anampeleka akiwa ame blindfold design, udem asijue mahali anaishi. Na before amfikishe kwa hiyo forest, alienda kwa ATM akatoa maganji fulani, alafu ndio wakaenda. Sawa? Sa hiyo dem ako blindfolded, lakini ameweza kufanya fanya sura sijui aje, blindfold ikarudi juu kidogo. So anaona lakini haoni kabisa. Anaona ni wapi yuko, anaona yani chini ya maji, chini ya maji anaona yani mahali yuko lakini haoni vifiti. So anaona mpaka hii matime ni time fulani na fulani, tumeenda fulani na fulani. Wewe unasikia alienda akaachwa forest, Bobby alienda akamwacha kwa forest, akamwambiaje, hii blindfold nimekuweka ujifungue after 5 minutes. Ausikii Bobby akatoka trrr, na akaenda. Udem after 5 minutes kuisha alijifungua hizo blindfold, alafu akaenda straight mpaka kwao. Si ametumika for 26 hours. Venye alifika kejani, alipata chali ya shosho yake amejam na kuambia huo jamaa alinyuka Lisa, alimpiga wakiwa na shosho yake, akampiga ati umetoka wapi for more than 24 hours haujakuwa kwa nyumba, ulikuwa wapi, ulikuwa na mwanaume yani alimnyuka akamnyuka akamnyuka. All this while Lisa anapigwa, anasema nilikuwa kidnapped na huyu mjamaa alini kidnap amenitumia the whole day and night, mimi saa hii ndio nimeweza kuhepa. Wewe unasikia for 2 good days alipigwa for 2 days. Ndio huo chali ya shosho yake wakiwa na shosho yake wakaona mazejo udem hachange story yake, itabidi tumempeleka karao. Venye alienda karao akasema kila kitu, aka explain mpaka kwa ATM. Tulifika mahali akatoa do kwa ATM, hiyo ATM iko mahali fulani kwa petrol station fulani. Huyu mjamaa mpaka niliacha fingerprints kwa choo yake nini nini, ali explain kila kitu. Au sikijo, hivyo ndivyo Bobby alikuja akabambwa. Wewe unasikia Bobby kukuja kubambwa, alikuja akajulikanaga hii ni shughuli ya ufanya. Amepiga madem more than 50 cable. Alafu kwa hiyo harakati amenyuria madem 10 already. Kwa hivyo Lisa alikuwa kwa mtu wa 11. Wewe unasikia hivyo ndivyo huo Bobby alibambo. Wewe unasikia Bobby mpaka akikuja kumadwa na gava, akikuja kunyuriwa na gava juu koti iliamua huyu mjamaa deserve kuishi na watu. Wewe unasikia kuja kunyurio, akuja kupigwa ile lethal injection, au sikijo Lisa alikuwa kwa room akicheki, akiona huyo mjamaa akinyuria. Unasikia after all that, hiyo event ilifanya Lisa aka change mind kuhusu kujinyuria. Unajua as we are speaking right now, huyu dem anafanya mpaka yenye ana make sure madem mateenager hawatapitia kitu kama ile yenye alipitia. As we are speaking right now, yeye ni karao. Hiyo si noma, hiyo ni ngori.